Katika vurugu hizo ambazo imeelezwa kuwa zilitumika silaha za aina mbalimbali, baadhi ya wananchi wamelalamikia tukio hilo ambalo limesababisha baadhi yao kujeruhiwa na kulazwa hospitali ya rufaa Kitete hapa Tabora mjini.
Kwa majira ya saa 5 tukiwa kwenye shughuli yetu pale pale nyumbani, ndipo walipovamia na silaha zao na kufanya uharibifu, kuvunja milango na kufikia kuanza kunizuru mimi hivi nilivyo. Kwa hiyo walinipiga kwa mapanga, piga na makoleo walikuwa nayo.
Wengi waliokuwa wamejeruhiwa maeneo mbalimbali ya miili yao walipata matibabu na kurejea nyumbani, huku wakisimulia kile kilichowakumba.
Kupigwa sana, kupigwa yani mpaka akanipeleka shuleni kwao kule. Tukukopa watatu tunapigwa njiani mpaka shuleni kwao. Shuleni kwao tena wakatumwagia maji kwanza kutupiga tena. Wametupiga maskauti ndio kawa wanasaidia saidia pale, ila kusaidia kwao wanasaidia hivi. Afu baadaye wanatoka wanaanza kutupiga tena, wanatumwagia tena maji. Wakatupeleka chemba, hata si chemba, wakatuingiza mle chemba. Tuoji maswali
Wakachukua kabla ya kuondoka, wakachukua na vitu. Wakachukua Twitter sabufa, wakachukua simu tatu, tachi mbili na Nokia ndogo, wakachukua na wallet ambayo ilikuwa ina hela. Nikaanza kuondoka nao pale mpaka shuleni huko wananipiga, wamenipiga, mimi nikamatwa peke yangu.
Ingia yani tulivyokamatwa sisi walivyotupeleka kabisa, yani tulipigwa yani kibalaa. Yani walikuwa hawana huruma tena. Yani wanasema sisi yani hatuangalii, lazima polisi waje, tumeshaua.
Kwa hiyo kuja kuchukuliwa kwenu na kupelekwa kule shuleni lilikuwa ni kama tukio la kutekwa, sio?
E, ilikuwa kama tukio la kutekwa kabisa. Maana walisema kwamba lazima hawa tuende kuwapigia shuleni.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Wilbrod Mutafungwa amethibitisha tukio hili na kwamba wanafunzi 106 wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo.
Walikwenda kwenye nyumba ya Ali Saleh ambaye anakaa katika mtaa wa Amani. Kwenye huo mtaa kulikuwa na harusi na ulikuwa unapigwa muziki. Wanafunzi hao baada ya kufika hapo walimlazimisha huyo mtu alikuwa akifanya sherehe yake kwamba huu muziki usizimwe, upigwe hadi asubuhi ili na wao wapate nafasi ya kucheza muziki mpaka asubuhi. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya huyu ambaye alikuwa anafanya sherehe, aliona jambo hilo haliwezekani, kwa hiyo akakataa. Sasa baada ya kukataa, na alikataa kwa sababu kwamba huo muziki alikuwa akipiga na hiyo sherehe ilikuwa na muda wake ambao alikuwa ameruhusiwa kwamba ikifika saa 6 usiku basi afunge zile shughuli za muziki, lakini wale watoto wakamlazimisha kwamba afanye muziki huo mpaka asubuhi. Baada ya kukataa sasa, ndipo wanafunzi hao walianza kumshambulia na kuwashambulia watu kadhaa.
Kumbukumbu zinaonyesha kuwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Milambo kwa miaka michache iliyopita wamekuwa na historia kuwashambulia wananchi wanaoishi maeneo jirani na shule hiyo, ambapo mara kadhaa jeshi la polisi limekuwa likifanikiwa kuzima vurugu zinazodaiwa kufanywa na wanafunzi hao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.